Asalamu alaikum. Subiri niwapeni simulizi kama ilivyo mwenzangu. Actually sio simulizi, ni maandalizi ya seksi ukiwa nyumbani kwako na mumeo. Anasema hivi, maandalizi ya seksi huanza mapema, sio tu kile kipindi umefika nyumbani. Mpe maneno matamu mumeo au mkeo, joki kidogo kumfanya acheke. We usihangaike kumwomba, we onyesha tu vitendo tu, na akikubali, jaribu kufanya hivi. Anza kucheza cheza naye kwanza, mpapase mumeo taratibu. We mwenyewe kwa kuhisi tu unanogea, utanyanyua kimguu chako vizuri ili mwenzio akuchezee kisimi. Mwenzangu, hakuna asojua raha ya kisimi. Watu wote hapa tunajua kisimi kina raha gani. Basi sikilizeni niwaambieni, kwa mwanamume ambaye anajua kuchezea kisimi, anachezea kisimi kwa vidole vitatu. Anakuwa anacheza na kisimi kama anapiga kinanda vile. Nadhani wote mnajua kinanda kinavyopigwa. Wanaume wengine wanakosea mwenzangu, wanakandamiza kisimi kwa nguvu, ukitoka hapo jisimi lote limevimba. Kisimi hakina kazi mwenzangu. Kisimi kinachezewa taratibu, mara kautamu kananoga. Kakishanoga mwenzangu, unajiona tu automatic unanyanyuka mguu, unakapandisha juu, unavutia tu raha. Kwa upande wangu mimi mwenzenu, utamu wangu haswa, ukitaka nisikie raha, nyege zangu ziko kwenye ziwa langu la kushoto. Tena hapo mumeo akisogeza kamdomo kwenye ziwa la kushoto, huku tu vidole tunapapasa kei, yaani hapo wui, unasisimuka, miguu yote unainyanyua juu kama vile mtu ambaye anataka kupaa, kumbe tu maskini raha tu. Basi mnaenda mnacheza cheza mwenzangu, wakati anachezea kisimi, bibi usibweteke, na wewe shika tena mboo, chezea chezea. Kama mdomo wako uko mbali mwenzangu, lowesha vidole vyako na mate, chezea chezea kwenye kichwa cha mboo, chezea chezea kwenye ile tundu la mkojo taratibu mwenzangu. Fanya yani, hakikisha mikono imeloa haswa, unachezea kama una massage mboo vile. Wakati anaendelea hivyo, ukiona hakufurahishi mwenzangu, au ukiona kuna sehemu utamu ndio utausikia vizuri, mwambie mme wangu, niingize kidole vizuri, shika mpaka kwenye G-spot mme wangu, mimi nasikia hamu ile mbaya, papasa na kidole mme wangu, papasa. Akimaliza hapo, ukijisikia sasa una hamu ya kupewa dudu, mwacha kuingizia dudu taratibu. Wanawake wengi wanapenda nice and slow, hasa mwanzoni mwenzangu. Kwa hiyo mi mwenyewe pia mmoja wao mwenzangu, sipendi mwanamume ambaye anakuja anapanda tu juu ya kifua na push push tu, utasema mtu anafanya mazoezi juu ya kifua chako. Aka nataka mwanamume taratibu, tena yeye anajua haya, anajua kukata viuno, sio mwanaume linakutia tia tu. Mimi mwenzangu nitie very slow kwa mbwembwe, huku nalialia mwenyewe, natoa maneno matamu matamu, na ng'ata ng'ata midomo mwenyewe, na penzi ndo linazidi kunoga. Spidi kikolea mwenzangu, usiache kuongea maneno matamu ya mapenzi. Tena kwa Kiswahili maneno yetu ndio yanapendeza kweli yani. Nikojole, nakupenda mpenzi wangu, nakupenda, nakupenda baba, achia, nipe mie, nakupenda baba, unanipa raha, mboa yako tamu mpenzi wangu, lazizi wangu, sikuachi milele, unanipa raha, tomba bebi, bebi tomba, kumani yako bebi, tomba. Ash, ash, ash. Hamna mwanaume ambaye utamlilia maneno matamu hivyo mm? Halafu asikojoe, anakojoa fasta mwenzangu. Sasa wewe jitetie mbaili, huwezi kuongea, huwezi hata kuakti, utamkosa mume. Kutana mwanamke anayejua kuongea mwenzangu, kaklamisha maneno, bibi unalo, wewe jitahidi, usijitie mjuaji kwamba unajua kutiwa, kukutiwa hujui. Jitahidini jamani, na mimi mwenzenu.